Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd. سماحة مدير المركز الإسلامي المصري الدكتور محمد شوقي عطية حفظه الله، سماحة الدكتور إسلام حسن محمد سلمه الله، سماحة الدكتور هاني محمد عبد اللطيف كرمه الله،
ما شاء الله.
سماحة الدكتور بدري مرسي نور
سويتها.
زوجه الله ثانيا،
اشمعنى يا دكتور؟ جت في صادفت محلها بس.
mama yetu Mama Aisha Sururu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Dada yetu Mariam Mtambo, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Alwaidhat walhadiruna jami'an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thaniyan,
عليكم السلام.
kwa hakika semina ni nzuri, jambo zuri, lakini mama wazuri wafanyao mambo mazuri wamehudhuria katika daura hii. Kwa kuwa nasema kama msemaji wa mwisho, najua mmepata darsa kubwa kutoka kwa mashehe wetu Ulama al-Azhar Sharif, na wamezungumza mambo mengi sana. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa Dr. Mukhtari Gomaa, Waziri al-Awqaf wa Shu'un al-Islami bi Misr. Labudda an nuqaddima ash-shukr khas li samahatu al-wazir.
نعم نعم.
Tumeendelea kushuhudia mambo makubwa ambayo Dr. Mukhtari Gomaa ameendelea kuyafanya, si Masri tu, lakini bimustawa alamia, kwa ulimwengu mzima, na hasa tunaposhuhudia hivi sasa amekuja na jambo hili la ilwaidhat, wa antunna ilwaidhat aljudud, nyinyi ni madai wapya sasa, muftiyat ni mamufti wapya sasa ambao mnaokuja tena, ilmutatawiat, wenye kujitolea katika kazi ya da'wa. Jazallahu kulla khairin samahata Dr. Mukhtari Gomaa hafidhahullah.
آمين.
Na mimi walillahi alhamdu nilibahatika nilipokuwa Masr kukutana na alwaidhat ambao wametakharaj al-Azhar Sharif. Madaktari wengi ambao nimekutana nao wana uwezo mkubwa, wengine kutoka Sudan na wengine wakitoka al-Azhar Sharif. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Fadlu da'wa, kazi ya da'wa ina fadla kubwa sana. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Man daa ila hudan kana min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, yule ambaye atakayewalingania watu katika uongofu akafanya kazi ya da'wa, basi atapata malipo sawa na yule ambaye aliyemlingania. Idhan utaona kwanza kazi ya da'wa ni kazi ambayo ina fadhila kubwa, na hasa kwetu sisi kina mama. Kina mama walisahulika sana katika upande huu na makosa yalifanyika, lakini idaiya al-kabira baada Rasulillah alayhi salatu wassalam kanat Aisha radhiallahu anha, ndiye aliyemsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kazi ya da'wa. Alikuwa ni mwanamke, alimfundisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Aisha akafanya kazi ya da'wa. Hata baadhi ya fatawa al-ashab walikuwa wakichukua kwa mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo kina mama walisahulika sana katika upande huu, lakini katika kazi ya da'wa kuna uslubi da'wa, njia zile za namna ya kufikisha, kuwalingania watu, kuwaita watu katika mambo ya kheri, kuna namna yake. Ni lazima watu wasome. Leo uwanja wa dawa umeharibiwa, kuna makosa mengi yanafanyika katika dawa. Mfano kukosekana hikma, kukosekana mauidhatun alhasana, au kukosekana mujadala alhasana, namna ya kuwalingania watu vizuri, au hata ile rahma, namna ya kuwachukua watu taratibu, hakupo. Na ukifeli katika maeneo hayo, maana yake ni kwamba unaweza kuwadhuru watu. Yako makosa ya kidawa. Mfano, mtu imetokea kule Umasaini, umemsilimisha yule Mmasai, baada ya kusilimu tu namwambia bwana, sasa baada ya kusilimu tunakwenda hospitali. Ana umri wa miaka 15, 20, 25, kwamba umemsilimisha siku ile ile, unamtaka akhitaniwe siku ile ile. Masai kakimbia. Kwanza hujamjenga katika iman, hajui maana ya khitani ni nini. Umemsilimisha leo leo unataka kumpiga mkasi, atakuelewa? Anakimbia. Ni kwa sababu tu uslubi dawa, namna ya kumfikia. Yani rajulun aslama al-yawm wal yawm taqulu la budda min al-khitan, fafarra hadha ar-rajul wa taraka al-islam. Ni kwa sababu ya kukosa zile njia za namna ya kumchukua mtu taratibu. Kwani mtu akislimu siku hiyo, nani aliyekwambia kwamba lazima akhitaniwe siku hiyo? Sunna hiyo umeitoa wapi ya kulazimisha lazima iwe hivyo? Ni kukosa uslubi dawa, namna ya kuwachukua watu taratibu. Bashiru wala tunafiru, huku ni kuwakimbiza watu katika Uislamu. Tuwabashirie watu namna nzuri, maneno mazuri, tuwalete katika Uislamu, tusiwakimbize kwa maneno yasiyofaa au vitendo ambavyo vya kuwatisha. Na uwanja wa dawa umevamiwa. Na sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna mifano mingi. Mathalan, mithalu al-a'rabi alladhi bala fi al-masjid, mfano wa yule bedui ambaye aliyekuja akakojoa msikitini pale, masahaba wakataka kumvamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, mwacheni tena, mwacheni mpaka amalize, mwacheni mpaka amalize mkojo wake. Ndio kwanza mngemkatisha, mngemletea madhara, lakini pia mngemfurumusha, angeweza kueneza, anakimbia huku na mkojo wake.
Mtume aliwazuia, la, muacheni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, ya akhal arab, hadha baitun min baitillah, hadhihi masajid. Taratibu zake kaita wa kaita wa kaita, akawaelekeza kwamba huu ni msikiti, taratibu zake ziko hivi. Akamchukua kwa utaratibu. Huyo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwaacha wamvamie. Sio namna ya kuwaelekeza watu katika kheri. Ni lazima tujue namna ya kuwachukua watu taratibu. Mwenyezi Mungu anasema waqulu linnasi husna, tuwaambie watu maneno mazuri. Leo mtu akikosea anakabiliwa kwa namna mbaya, matusi kwenye mitandao, matusi, watu wanatukana, hatuambizani maneno mazuri. Kumlingania mtu unamwambia maneno machafu. Hivi kuna mtu ambaye aliyetakabar kama Firaun katika ardhi hii? Kuna mtu ambaye aliyetakabar kama Firaun ambaye alisema ana rabbukumul a'la? Lakini nyote si mmesoma, Mwenyezi Mungu anamtuma Musa na Haruni, anamwambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar. Qawlan layyina, maneno mazuri, maneno matamu, maneno laini. Huyu ni Firaun, innahu tagha. Wewe ndugu yako Muislamu unamkabili kwa maneno mabaya, lakini Mwenyezi Mungu anasema mwambieni maneno laini. Huyu ni kafir, mwambieni maneno laini. Sikwambii Muislamu mwenzako unatakiwa umwambie maneno laini kiasi gani. Nyinyi alwaidhat ni madaia, lazima tujue namna ya kuwachukua watu vizuri. Au tumwangalie yule sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, idhin li bizina, nipe ruhusa mimi ya kuzini. Mambo yote nayaweza, lakini hili ya Rasulullah siliwezi hili. Masahaba wakamwona huyu jamaa ana ujasiri kiasi gani, anamkabili Mtume, anamuomba ampe ruhusa ya kuzini, wanataka kumvamia. Mtume akamwambia, la, msogezeni kwangu. Akasogezwa, anamuuliza, afatuhibbuhu li ummik, unapenda hilo jambo afanyiwe mama yako? Sema la. Afatuhibbuhu li ukhtik, unapenda dadako afanyiwe hivyo? Li ammatika, li khalatika, la lele, unapenda? Anasema sipendi. Mtume akaambia, wakadhalika nnas la yuhibbuna li akhawatihim wala li ammatihim wala vile vile watu pia hawapendi waziniwe dada zao, shangazi zao, mama zao. Kama wewe upendi kwa hao, basi na watu pia hawapendi wewe uwafanyie. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuombea yule mtu dua, anapata uongofu, alafu anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu nirehemu mimi na Muhammad. Hao jamaa walitaka kunipiga, lakini Muhammad umenusuru na umeniongoza.
Allahu akbar.
Ni dawa hiyo. Lazima tuwachukue watu, sio mtu tu amekosea anatukanwa, mtu amekosea tunamtoa katika Uislamu, yani tunakufurishana tu, yukafiru ba'duna ba'dan. Mtu kakosea hili leo ni kafir, murtad. Sasa uwanja wa dawa umeharibiwa sana, na hasa kwenye mitandao huko kumeharibika sana. Kina mama lazima tusome, tuwasomeshe watoto wetu vizuri. Generation yetu imeharibiwa. Adabu watoto wetu hawana tena, wala hawajali huyu nani wala nani wala nani, iwe rais, iwe waziri, iwe mufti, iwe shekhe, iwe imam, utatukanwa tu. Ukimuona yule anayekutukana hana kima chochote katika Uislamu, ni mu'min tu, lakini anamtukana imamu wake, anamtukana shekhe wake, Anamtukana waziri wake, anamtukana rais wake, na wala sio Uislamu ulivyotuelekeza. Ad-dinu nasiha, uruhusiwe wewe kumtukana kiongozi wako. Lakini kwenye mitandao kumeharibika. Wewe likitokea jambo lolote, wewe fuata zile comment, utaona mambo watu wanavyoshusha vitu, na akianza mmoja basi na mwingine anafuata vile vile. Hakuna mwingine atawanasihi wale wa juu, jamani, sivyo mnavyofanya, la. Sasa generation yote hiyo imeharibiwa. Ya, imeharibiwa. Ndio maana nikasema Uislamu umechafuliwa, ni lazima tuusafishe. Na ndio maana manhaj al-Azhar al-wasatiyya wal-i'tidal. Leo tazameni maazimio haya, maazimio ambayo yamesomwa hapa ni maazimio yanabeba utu na ubinadamu, karamatul insan, utukufu wa mwanadamu, kwamba wanadamu wana haki zao mahama tutakavyohtalifiana na watu wa dini nyingine, lakini bado kuna haki ya ubinadamu, ukhuwatul insania. Hatuwezi kuishi peke yetu katika ulimwengu huu, tuna wenzetu ambao tunaishi nao. Tuwape amani, watupe amani. Lakum dinukum waliyadin. Lazima tuishi kwa amani. Sasa haya ndiyo mafundisho ya Al-Azhar Sharif ambayo sisi kama Al-Wa'idhat tunatakiwa tuanze kujifunza na tusome. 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 Kwa sababu bila ya kusoma kazi ya dawa itatushinda. Al-Basira, ad-da'wa ila Allah ala basira, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Pia ikaja qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sote tunatakiwa tufanye hivyo. Ni lazima tufanye kazi ya dawa kwa kujua, sio kwa kubahatisha. Kwa hiyo kuna mambo mengi, adamu alhujum ala alashkhas bi asmaihim mathalan, yani tunawashambulia watu kwa majina yao. Katika kazi ya dawa mtu akikosea umqabil hadharani kwa jina lake, hayu hivyo. Mtume hakutumia uslubi huo, aliwastiri watu wanaokosa. Hata siku zile mnakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa na masahaba zake, wametoka wamekula ngamia zao huko wakakaa, mmoja akafusa. Kufusa mnajua Wapemba wako hapo. Alipofusa mmoja, hali ikabadilika pale. Lakini Mtume alichosema, alisema kila aliyekula ngamia hapa basi akatie udhu. Hakusema jamani aliyejamba hapa nyanyuke. Hakuna lugha za namna hiyo katika Uislamu. Aliyefusa hakusema hivyo. Alisema kila aliyekula ngamia huyu basi, kwa yule ambaye ilimtokea ile hali alipata stara. Kwa hiyo walinyanyuka wote, hakujulikana ni nani. Ndio dawa ilivyo. Au mmoja akafanya kitu, Mtume anawaambia antum alladhina fa'altum kadha wa kadha. Hamtaji mtu, hamkabili mtu. Kuna namna nyingi ambayo bila shaka mtakuwa mmeipata, mashekhe wamezungumza vitu vingi, mtakuwa mmepata faida kubwa. Lakini pia alqudwatun alhasana, ni lazima sisi wenyewe tuwe na mfano. Yani sisi wenyewe tuwe ni kigezo. Uwe ni mfano, uwe ni qudwa. Kama ufanani fanani ukajiweka kwenye mashaka kwamba hata mtu hawezi kukutii, hawezi kukusikiliza, si anakujua, anakukuta kwenye maeneo yasiyofaa hivi. Idha wada'ta nafsaka makana tuhami fala talumu man asaa dhanna alayk. Ukiweka nafsi yako mahala pa shaka, Usimlaumu atakayekudhania vibaya. Saa 2 ya usiku tunakukuta pale kwenye uchochoro wa gesti ile. Tunakukuta maeneo kule kwenye baa fulani. Ala, atakayekudhania vibaya usimlaumu, kwa sababu wewe mwenyewe umejiweka mahala pashaka. Usimlaumu. Kwa hiyo alqudwatu alhasana, sisi wenyewe tuwe ni mfano. Kwa hakika samahatu mudir, jazakumullahu kulla khairin ala hadhihi alkhidma alislamia fi alalam.
جزاكم الله.
Mnafanya kazi kubwa sana, Al-Azhar inafanya kazi kubwa sana. Nilikuwa ninamwambia samahatu Sheikh Ragab, tulikuwa tunazungumza kule kwamba lau kama ulimwengu ungefuata manhaj Al-Azhar Sharif la'asha al-alam fi al-amni wassalam, yani dunia ingeishi kwa amani kabisa lau dunia nzima ingefuata manhaj ya Al-Azhar Sharif, ikaacha taasub, ikaacha misimamo mikali, ikaacha hivi na vile, kwamba watu wakajali insania, wakajali musamaha, kusameheana, kuvumiliana, watu wangeishi kwa amani duniani. Na ndiyo kazi ambayo Al-Azhar Sharif Masri inafanya. Sasa mimi niwatakie tu kila la kheri kina mama. Kazi imeanza, na nyinyi kina mama mnaweza. Nakumbuka nyinyi mnajua asharatun mubashirina bil janna, wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mnawajua?
عليه الصلاة والسلام.
Lakini hunaka mubasharati bil janna aidan, wanawake 10 au zaidi ya 10 waliobashiriwa pepo. Mnaweza kunitajia?
إذا صلت المرأة خمسها.
ما شاء الله. بيذكر أسماء.
Aliyowabashiria Mtume, wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo. Maana kuna wengine wamebashiriwa pepo na Qur'ani yenyewe, kama Asiya mraatu Fir'aun, sio? Maryam al-Adhra, Khadija binti Khuwailid, Fatima Zahra. Mwisho utakuja kusema Bieshe Sururu. Wote hao tunatakiwa tuwajue. Tunatakiwa tuwajue, tusijue wale tu ashara mubashirina bil janna na hawa mubasharat bil janna. Ni lazima pia tuwajue, ambao nyinyi mmetuzidi sana, nyinyi mmetuzidi, mko wengi. 20 mraa mubashirina mubasharat bil janna. Nyinyi mko wengi, mmetajwa kwamba mmebashiriwa pepo. Kwa hiyo walilahi alhamdu, mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninaamini kwamba mtakuwa mmepata faida kubwa sana. Na huu ni mwanzo, huu ni mwanzo mzuri. Na hadha al-amr lam yakun min qabl, hadha al-amr, hadhihi ad-dawra assasaha awwala marra samahatu Sheikh Mahmoud Shawqi,
أحسنت، جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا.
مدير الأول الذي فعل هذا الأمر للواعظات في تنزانيا.
الحمد لله، الحمد لله.
Kwa lazima tumpongeze mudir kwamba yeye ndiye wa kwanza ambaye ameasisi jambo hili Tanzania.
إن شاء الله نكون mbili وتلاتة إن شاء الله.
Na mimi niwahusie sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na niwahusie sana tuendelee kufanya kazi ya dawa, kwa sababu nyinyi al-ummu madrasa, mkinyooka nyinyi sisi tutanyooka, mkipinda nyinyi na sisi tutapinda. Nyinyi ndio kila kitu. Tena mimi leo nimekuja na jambo nikasema, Kupitia mkutano huu tuasisi jumuiya ya wanadawa wa Kiislamu Tanzania, Jumuiya Alwaidhat fi Tanzania, nuasisiha al-yawm. Kupitia daura hii
ما شاء الله.
tunaiasisi jumuiya, na mimi nitaisaidia hiyo jumuiya, na nimekuja na mapendekezo ya uteuzi wa kwanza. Tunaanza leo mapendekezo ya viongozi jumuiya ya Alwaidhat fi Tanzania. Kiswahili kizuri Alwaidhat tunaita nini? Watu wa mawaidha. Jumuiya ya wanawake watoa mawaidha Tanzania au walinganiaji Tanzania. Mahama itakavyokaa vizuri, lakini Kiarabu itakuwa Jumuiya Alwaidhat fi Tanzania. Jumuiya hii leo nataka niteue viongozi wake ambao watakuwa ni viongozi wa muda. Baadaye kama mtaona vinginevyo mnaweza mkabadilisha, lakini tuanze na hao. Sawa sawa. Kwanza nataka asimame Bieshe Sururu, yupo? Alafu nitataja vyeo. Ukti Ubaida hayupo. Ukti Salama Adam
تكبير تكبير بالراحة كده ليه يا مولانا؟ بيقولوا تكبير وهيناموا كده، هيناموا كده ليه؟ قول لهم يا مولانا بيه تكبير بالراحة كده ليه؟
Aywa. Ukti Mariam Tambo,
الله أكبر.
Ukti Fatuma Mdidi, na yule aliyesoma shukrani hapa bil Arabia, wen hiya? Sasa Beshe Sururu atakuwa ndiye mwenyekiti kwa nafasi yake na uhodari wake na umri wake na kila kitu chake. Makamu mwenyekiti atakuwa Ukti Ubaida. Sawa sawa. Na wateua kwa sababu nawajua na kila mmoja anajua uwezo wake. Salama Adam atakuwa katibu. Si mnafahamiana wote? Mariam Tambo atakuwa naibu katibu katika hii, naibu katibu. Ukti Fatuma Mdidi atakuwa mratibu wa hii jumuiya, ili akatupige vizuri kule mambo ya mathna na nini, akatunyoshe nyoshe vizuri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحسنت يا مولانا، بركات هذه الندوة المباركة.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.